Akizungumza baada ya kuwasili meli ya doria katika bandari ya Zanzibar inayotoka Madagascar kwa ajili ya kufanya kazi hiyo katika Bahari Kuu, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kusimamia Uvuvi Haramu wa Bahari Kuu, ndugu Hosea Gonza Mbilinji amesema kwa hasara inayopatikana wamejipanga kuhakikisha wanadhibiti vitendo hivyo Tanzania.
Lakini Tanzania sisi tuliingizwa katika programu hiyo mwaka 2014 na hadi sasa tumekuwa tukishiriki katika patrol au operations za kwenye maji na kwenye anga za kikanda. Isipokuwa kwenye operations za angani huwa Tanzania tunatoa 100% wakati tunafanya operation katika maji yetu, na tunawashirikisha mabaharia au mainspector kutoka nchi jirani ambazo ziko katika hii program.
Doria hiyo ya kudhibiti uvuvi haramu imeanza mwanzoni mwa mwezi huu hadi mwezi ujao kwa ushirikiano na Madagascar, Msumbiji, Kenya, Mauritius na Shelisheli. Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.